Siasa chizigula akuvurugedi zigula ni mzee Aweso.
Ni mzee Aweso. Ni bayana kabisa. How you gonna stay 3 years, 4 years? Wazigula wakaunga wase kugaluka makundi maidi ni suluhisho jake ni karibu sana.
So kwamba mzee Aweso na mzee Majato ina maana wajamanyizwa maslahi wagaluke chindu chimwenga watumikirane kwa sababu hagati yao na ana utofauti.
National. Kwa hiyo kwa topiki yetu ndugu hausevino na chuye kuhusiana upande we siasa. Chonga kumanya siasa yetu ya chizigula ichimala hahi ama ina mwelekeo gani ama ina mwendo gani?
Kwa kweli ni swali jedi muzize na ni muhimu kudika wazi ama kudichambua kudika wazi, kila mtu amanye china tatizo dimwenga na ijo najo nijo dikusumbula mpaka msuno wa jero dipangire pangire dizigula. Mie nikasagulwa kama kiongozi wa Wazigula National Human Rights na hina tikudamanywa mayani. Mie ni founder wa National Human Rights kwa sababu sigamba mbwani chigaluke ni mkulu wa Wazigula, we mkulu wa mbwani. Lazima ugaluke una kitengo kuongoza.
Kuongoza, ndio.
Ugaluke una organization ama taasisi ukuongoza. Kwa hivyo we mkulu wa Wazigula tu ikudaha kugaluka lazima chigaluke na taasisi ama chigaluke na non-profit organization ikudaha kudamanya kuongoza ili taifa da Wazigula. Na chitende vihi niyo nizire na National Human Right. Nivo chadamanya hiyo organization ino chaidibangiria ambaye chaidamanya registration, yani chadamanya mission statement, chadamanya bylaw in case nebo chinaweza kugamgwa watu wano ni watezi ndevu chipate mbwani kwamba china dokumenti za serikali kwamba zisharehe iwe kale zingine ndani mwa serikali zikuonyesha kwamba sio kazi yetu ni kazi ya ni kutetea haki za kibinadamu.
Kazi binadamu.
Nivo chidamanye. Kwa hiyo na kwa hii topic ino
Kwa hiyo National Human Right mgamba dijamani za registration tambidino sivyo? Kwa hano Marekani ama kwa Somalia?
miaka 10 na chini ndani mwa Marekani pamoja na dunia nzima, kwa sababu dokumenti zake sakudamaiza dibangirini mpaka Kenya mpaka Tanzania, zimangana situma mpaka Uganda.
Okay, Somalia lakini hamdijamanyiza registration mali.
Hapana, Somalia hachidamanya registration kulingana na corruption.
Okay.
Kuna corruption nyingi sana, siba mkufikiri mare. Somalia kuna wantu wa kuishi ndani mwe Tanzania, ndani mwe Kenya ambaye ni Wazigula, neva wanaita immigration ama wanaita ubalozi wa Somalia, hata passport walemerwa kuinkigwa gambwa nywe hamu wa Somali male, kwa sababu yani mtu akuitangwa Mberwa, Mganga, Mkomwa, sijui Muya, sio hachina nayo wa Somali, kwa sababu ni wazana walawile Hargeisa huko hawamanyize hiyo isino ni yani waletigwa tu kwa
Hause wabarano wananayo mazina ya Shego, wananayo mazina ya Munye, wananayo pia. Kwa hiyo wabara wana Reer Hamar wose wananayo mazina hayo mna habari. Hause wanajano inachoagambe swa Somali mae.
Sawa sawa. Ndiyo, kwa sababu kuna chintu chikuitangwa mbwani kila siku na chilonga, kuna chintu chikuitangwa mbwani Somalia mndani mwake kuna siasa dadban hause siasa dadbani jeresa mbwani kwamba ethnic cleansing. Wasomali wana nia ya kuwadamanya watogafiri wose, yani wa Eritrea mndani mwa Somalia wasikuonekana nebo wanagaluka wawe yumo nao wasikugaluka waonekana mndani mwa utawala wa Somalia, waonekane kwamba hajahana waziri, hajahana waziri, hajahana ilibani, hajahana mkurugenzi, hajahana yuno, hajahana godomia, hajahana chifu. Ija weitoa vita sana. Weitoa vita wamanya kwa sababu ni mbwani jero suwe mndani mwa Somalia china gobol. Gobol je akismayo ija madhahawena yake nekangwa agaluke ni suwe kwa sababu sija ni yetu suwe si manyeni mali. Manyeni keza kimakosa keza kiujanja, lakini haja rais nakangwa agaluke ni suwe watogafiri suwe Wazigula, lakini jero weisola wowo ndio maana wakulemera kila huyo akuletwa haja wagamba unasanda kushegea naye kwa sababu kama nyayuja ni mwenye isija na ne mwenye haki yakidi kake kila mlegera firi ahoeri wafikiria kwamba wantu wano lazima yani chaze historia yao na ifiri yao yose, kwa sababu ndio bana wazungu wagamba ethnic cleansing. Ethnic cleansing maana yake ni mtu akuerekirwa mndani mwe isija.
Okay, hause nachiuye kwe mada yetu kwamba ni yani siasa hause mndani mwezigula ichimala hahi ama yaleta mafanikio gani katika mwe jamii yetu, yani katika mwe serikali ya Somalia?
Ni swali jedi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana swali hijo kujuza, na ni swali lichitozize miaka yose hiyo hata isababisha kwamba ipanga idizigula. Wakati mimi nikasagulwa, wantu wao wanisagule nani, mzee Ula, Mwalimu Dadiri, mzee Hamadi Mnongerwa, mzee, yani ni wantu wakubula 30 40. Sani mie ichedu male menami nankagombera na Mkumbi Saladi Omari ambaye jero ni Hildivan Kismayo. Achi wantu waidi chikagombera ichi chino. Kwa hivyo chidamanya election mie ni mie apatire kura na sagulwa kwa hivyo. Lakini hausemi no mzee Ula yeye nami hachina uhusiano wedi. Watu huwa kena hachina uhusiano vile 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 kwa sababu ni mbwani. Yani kila kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho.
Lazima.
Tatizo kwamba mara ya kwanza siwe chitoza mbwani kwamba ughasi wa Wazigula Mogadisho kwamba yeye ni akufaya kuwatendera kila chintu Wazigula. Na siwe naso mie ahadi ni mawazo yangu kwamba na chitendere haki idizigula na nasinye Wazigula wahitaji msaada gani mndani mwe Somalia na kweze kwa Somalia. Wazigula msaada wao mkulu mkulu zaidi kuhitajika ni umoja na mwivano aho naho nahadaye kupatikana suluhu mndani mwe dizigula. Lakini ugomvi wetu uza kutokea mbwani mara ya kwanza Mariamu akaletwa Kismayo, na sio kwamba na hindisi mali. Mara ya kwanza Mariamu akaletwa Kismayo azagombere uhildibani baada ya mzee Hussein Bantu kukoshekana, suwe ni suwe asangire mapesa kwamba yani Mariamu mzee Aweso kagamba Mariamu aunga agombere uhildibani. Kwa hiyo mahitaji msaada wenye wahitajika, yani wantu wa Amerika, wantu wa Tanzania, wantu kila mahali. Kwa hivyo suwe chichangia kwa mbili mbili chichangia Mariamu kagaluka hildibani kaita hause suwe lengo jetu suwe wantu wamanyize mambo ya siasa. Hildibani Waswahili wagamba mbunge. Mbunge ni mtu akutatoa matatizo ili taifa jake ama mwe gobuli jasagulu ama mwe degmo jasagulu. Watu waja wahitaji mbwani, watu waja wahitaji skola, wahitaji mabarabara, wahitaji mikopo, wahitaji hospitali, wahitaji vino, wahitaji kila chintu. Yeye ni kazi zake za mbunge.
Mbunge ni kusola mbuli kuno kuzigala Bunge alava mbuli kwedi bunge kuwaletera wananchi wake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yakaidika ke adai budget, agale budget yake kama mwaka uno mie budget yangu ni milioni 20, milioni 30, milioni 40. Kadamanya kale mbasuna inone yani waitanga mbani yani Kadamanya calculation na kadamanya budget kale
calculation yake.
budget yake
ye basuna na ni ye jumbo jake. Serikali yasola mapesa yaja ye atumirwa. Kwa hivyo yeye adamanyize hizi kazi ya aandike wetanga proposal. Kadamanya kale proposal yake kwamba milioni 10 na zingire mwe barabara, milioni 10 na zingire mwezi shule, milioni 5 na zingire mwa gridi za umeme, milioni 5 na zingire mambo ya hospitali, milioni 5 na zingire mambo ya shule. Kadamanya kale proposal yake, wewe mapesa yatumwa yakatuma moja kwa moja yazenga ya isija ibintu vya yeye adamanyize proposal. Kwa hiyo proposal ya kudamanya yeye hause kuja kukaya hoda kudamanya proposal. Proposal no idamanya lakini hoda kuigala kwa sababu kulingana na matatizo ya kuja ni wantu hivyo wekale usalama hakuna. Kwa hiyo proposal ya ndio inadamanywa yanga isaidia watu waja hause, lakini kukaya kuja haikuda kuigalwa, lakini mndani mwe Kismayo adaha kuletwa. Kwa sababu Kismayo wantu wekala mama tutu.
Ndio.
Vijana waja weka na wavere waweka mama tutu kama hivyo nakalonga nani mjomba Majato. Agamba nebo una jera chigacha kwa gamba waingira mwenye nyumba yangu direct moja kwa moja. Kwa hiyo lakini
na yeye naye ni mzee wa kaya. Ageuza nyumba yake wajera
mabushi yani. Kwa hiyo proposal ija yonge ingire mndani mwezi kazi za shule, sijui hode kudamanya barabara kuja kukaya. Wala hode kuzenga shule kuja kukaya. Hode kudamanya maendeleo yose. Lakini waja we Kismayo waja wada ukawadamanyiza maendeleo. Wagaluke vijana waja wafungurwe shule, wafungurwe vino, wafungurwe hospitali, wafungurwe yani ija yaungigwa mjumbe uja proposal ija damanye ija budget ija ingire mndani mwa watu wa Kismayo. Kwa sababu kukaya hode pita. Mbunge kazi yake niyo. Hauze chiza kuhamira nambwani mara ya kwanza aitire hachione dalili male chiona ji meka minne kama baada yake naho amneta naho ajere kwa naho na hachione dalili Mbizi yetu naho igombire ikongire suwe na wakina mzeula diskudi ya namna habari nichizire kuja ngamgamba ni hata honero anagaluswa madahweni ni Somalia na nitira ke sanimbase ye hata ni kanagaluka rais mdani wa Somalia kwa sababu suwe chi wantu wambwani wasoire walapirizwe chilapirizwa ndani mwe baraza la Somali Bantu kwamba jamii ya Wabantu chiwatendere haki chise kuwazulumu. Kwa hiyo neva suwe chilapirizwa hachile kudamanya zuluma chilave amri mapesa ya wantu yasoligwe yajamanyizwe yazengero magereza yazengero bino yasaidia wanatende bino suwe wakati chilapira kwamba chiwatendere haki wantu wetu shilingi yetu ikafosa idamanye kazi mwa wantu wa maskini waje wa kuhitaji msaada. Kwa hiyo nkumbizi yetu naho ikongire mpaka mara nyingi sana namkantegereza speech zangu kwamba nikugamba yagaluka vivi. Honero ekala miaka 4 mndani mwe Mogadishu na hildibani wake miaka 4 mituhi nasira akala honaho eza wagamba mbwani waitanga mbwani chizigula azigiriza siko shamrumtuhu akugombera siko shamrumtu akugombera lakini mara ya mwisho zuzi kwiza Istanbuli kwiza Abdulu hizo wose weza ezo wagombere mbwani inafasija.
Mogadishu. Nafasi
Kwa sababu gani? Kila mtu anaivo akuona vikudaha
kudamanyika.
kusaidia ndani mwa jamii yake.
Sasa mzee kwa ya kwanza mcheleze avedi mzee, na asanteni sana kwa kuchigubula magutu kwa sababu suwe nachimanya kwamba Wabantu wajenda wahamwenga, lakini mza kuchiga mambo yani kwanza chimakundi maidi ba isiasa ba ichigawa hagati ba hause mfao mbwani hali ya kuwa kwamba nywe na usevino mdai kwamba ntimu imgawie ni hagati male hata huyo husevino akuhusika kwamba ni atuzizo ukuluba mzee Abasi Mzee Aweso kwamba
Mzee Aweso. Hapo zinada mzee Abasi kulitogola sana.
Mzee Aweso ya daningira mumbe Mzee Aweso ina maana hagati yetu hana kudai ana jojose hata kama inagaluka rais wa Somalia mesankadahe kumtembelea male. Je, hause mfao kungodahe kufaya wazigula wasikugaluka makundi maidi mbwani kama nywe mzee mkongwe ambao mndani mwa siasa
Wazigula wakaunga wase kugaluka makundi maidi ni suluhisho jake karibu sana. Yani uchaguzi kama ukagaluka kila uyoneze agaluke akugombera ichiti chino cho ubunge wadamanye competition wajamanye mashindano uyo na shinde akigwe ubunge hata neva nuyo Mariamo akigwe lakini
agaluke na vote yani hana uchaguzi.
agaluke wantu wengine yani agaluke hana uchaguzi ugaluke wa haki kama zuzi Kismayo jamanyike ni mbuli kitendo cha aibu sana, kitendo cha aibu sana kwa sababu wantu waja wowo waitahaja wadamanye election kwamba kila mtu na voto yake hiyo nashinde, lakini kudamanywa mbwani wavungwa vungwa. Kuna siasa ijendire kwamba wamwitanga nino James Wan kwitigwa kwakwe ni agambirwa mbuli ambaye sizoza chindedi ni ala atuma kartasi mndani mwa kiongozi wa Kismayo ambaye ni Hamadi Mtitu, kamtumira kartasi kwamba kuna ino kuna ino kuna ino hausi ni wantu wasinya hausi changa chida manyevi. Kwa hiyo baadaye wantu waidi wakunga wagombere wantu watatu kuletigwa mru ambaye hakuhusika hajahohose isipokuwa tu agaluke ni mgombea bandia, ni kama mtu na mamyake sangazi kaletigwa haja wega mbatu mimi nagombera yani 10,000 zako zobosina na chizira vesuwe dola za kugomba mimi nagombera. Kwa hivyo karatasi zako na chizimemeze suwe kila chindu wega managombera. Kwa hiyo chigaluke kama watu waidi wakudamanya competition wakutartemana ne nivyo igaluke uchaguzi wa Kismayo. Kwa hiyo igaluka ni
Uchaguzi uno ukulongwa maslahi yanalagale kati ya mzee Aweso pamoja na mzee Majato. Naona habari zino mnanazo na mzipata na mwajenda nazo kwamba mzee Aweso na mzee Majato ina maana wajamanyizwa maslahi wagauke chindu chimwenga watumikirane kwa sababu hagati yao na ana utofauti. Je, nywe kama nywe maslahi yano mwayazungumza vihi na ni wahi ambao wajamanye connection zino za kulagaza mawasiliano kati ya wazee wana waidi?
Chintu cha kwanza suwe miaka hiyo yose bana chikaunga idizigula digaluke litozana.
Lakini conflict za kutokea mbwani baada mara ya kwanza mwaka ujingire mwezi wa February, mina sitamka sigamba mbwani mzee Aweso afose adamanye mikutano na wantu wa Muqdisho wano wakulalamika, kwa sababu wao nafsi yao ni mafungu maidi, wano wakulalamika, walalamikaji na walalamikiwa, kwamba wose awetange mkutano wawiye hamwenga adamanye suluhu yeye. Kande zose gharama yose ikunge ingire haja, ngamira na chikegule suwe, mipunga, mbwani, mavuta na chilave suwe chitayari, National Human Rights, gurmadka degdega na walave wowo. Anayejamanya suluhu mndani mwe Kismayo, afose naho aite Muqdisho, afose naho aite Kismayo, akadamanye suluhu vile vile. Na chilave gharama naho yeye akwere ndege aite Nairobi, eze mpaka kwezi kambi. Na gharama zake naho zose na chilave suwe National Human Rights, kitengo chetu cha gurmadka degdega. Isitoshe, Tanzania akadamanye hivyo hivyo, dizigula jose digaluke ni chintu chimwenga. Suwe na chimsamehe makosa yano ye miaka 4 ya kwiza aleta Mariam amjireka aita Muqdisho kwikala miaka 4. Si utaratibu, wala si sheria, wala si haki. Lakini suwe hata hivyo na chimsamehe. Lakini chaunga mbwani chione kwamba idizigula jose dagaluka mbwani, dadamanya kazi Chintu chimwenga.
chintu chimwenga.
Embulije ikoshekana mwaka usira higaluke. Hause naho hachigursire male, baada ya, kabla yaho kuna risala chimtuma zaidi ya mara nne Muqdisho kadamanye suluhu. Suluhu haisola kahalawa ye yake ni yake. Kwa hiyo yo chibindire sule gwani yo chibindire kwamba naho hachidumule tama male. Hachidumule tama male, chigamba naho chilave viongozi naho wadamanye suluhu vile vile. Kwa hiyo matatizo yano hause bino nyomba kwamba wantu wevana. Kismayo na Muqdisho wevana. Suwe hachina matatizo nayo. Lakini yo ikungigwa mbwani, Muqdisho kuna mtu ambaye ni godomia ururka dhalinyarada. Ambaye ni mzee Duma
Musa.
Wa Mitangani, mzee mjomba Duma Huseni. Niye godomia. Kuhegeni wake ana mnyawe. Secretary wao ni Dr. Mutungi. Dr. Haji Musa Hassan Mtungi. Kuna Istanbul. Hause waja nao chigambire mbwani usuluhu ino ya Kismayo nawe inajika chaunga mbwani naho weye uwetange wantu wano wakudai kwamba ukuwadamanyiza hakidara. Uwetange, uwajamanyize mkutano, mbwirane, mnajika, so chitayari naho chichinje ngamira. Chilave mapesa ya ngamira, Muqdisho gharama zose chizilave suwe National Human Rights pamoja na chipata kale wafadhili, mjomba Omar Heti na watu wake, mjomba Hasani Muya kazie, Hasani Ali Muya kazie. Walava mapesa kupatikana kale 1000 dolari, yasigaye na chikatiyarisha chuwe. Lakini hawetange waja mpaka jero, nkumbizi yake ajenda mpaka jero. Kwa hiyo naho wantu wafikiria naho mzee Majato naho afose aite Muqdisho. Akawetange waja naho wavuze hamwenga. Lakini wowo wafuasi wake wagamba kuna Muqdisho hakuna tatizo, masomo ize kuno.
Ko umwivano uno ina maana ulagale ukugambwa kwamba mzee Majato na mzee Aweso wevana naho se uno walapirizwa kwamba ni washige hamwenga. Ina maana nywe hamupatire habari taarifa zake?
Hapana, chajenda nao. Uja suwe hachina matatizo nao suwe.
Kwa hiyo musimwira mbwani nywe ni mwivano ukudaha kugaluka ulete faida ama ni mwivano tu wa kunhandahanda kila mtu na panga jake muchigudi?
Hapana, mzee Majato ni mtu hana matatizo yoyose. Lakini kwa mzee Aweso mpaka hause bino hachikwamini kwa sababu mzee Sala kaita mara ntatu kuja mara nne. Na hause naho ino ya Kismayo na kuna malalamiko mengi yalabire mndani mwe nani, uongozi wa Kismayo.
Lakini hause wo wagamba vino kwamba ni awazehe wano waidi wapatanishwe, ama waletanywe hamwenga, hawana shida male, shida na wafuasi wano we mhandankanda.
Ndio. Ndio.
Upande wa Majato wana matatizo, we upande wa mzee Aweso nao wana matatizo. Hause je, awafuasi wano wadaha kueleweshwa vihi dijambo dino do kupatanishana kwa wazee wano waidi? Kwa sababu mzee Aweso ukalonga, ukamtegereza, augamba mie sina mbuli na Majato, sigeuke na nhumbizi naye wala mbwani, lakini mie sitakugangwa kwamba ni mzee Aweso nakubasi na ni Majato nachimleta nyeniwe na Majato hamwenga, icho nologagangwe gamba haye sitogola kwamba ni maslahi. Ukeza kumtegereza Majato augamba mie sina shida na mzee Aweso male. Kwa hiyo samaanisha ni unyonje uno wihano hawa wantu wano wafuasi wano kwamba yuno upande wa Majato na wano wa upande kwa mzee Aweso. Je, hause jamii ino chada chikeelewesha vihi wono waelewe kwamba wakulu wao wapatana, wono wadaha wakapatana vivi hawa wafuasi wano?
Ni swali jedi sana ijozize mheshimiwa mwenyekiti. Kismayo hakuna matatizo yoyose. Kismayo kulagala matatizo mara nne mara shano. Mzee Aweso keza ni azenga kamati ntuhu wetanga mbwani ino, wetanga mbwani ino, isbedel doon. Ni akuja manya baraza tuhu, wakati baraza ni dino da wakina mzee Majato, wakina Dr. Sala na vijana wose wa Kismayo. Baraza jao nijo aneza wamhokera basi wekala naye mikutano. Hause niye eza keza ni adamanya isbedel doon. Kakudamanya baraza tuhu kunhanda. Iyo ni isababishe Kismayo Ndani mwa Kismayo.
Ndani mwa Kismayo.
Iyo ni isababishe kajereka wakulu, kajereka vino, kajereka vino, isendo kudamanya kazi. Lakini hata hivyo na waja wa Kismayo wagamba suwe hachina mbuli nayo hiyo. Ni hakuna binadamu hakukosea ama akakosea basi chimsamehe. Mpaka hause vino naho Mzee Majato hana matatizo, ndio maana bado wantu wabula goani kwamba naho mkwavia Mzee Aweso nekaungwa awetange wakina Mzee Asumani Mhando, Dr. Mutungi, Mzee Duma, Istambulu na watuhu wake nao wakutongera. Awetange yeye madama wakati akajerwa fataha, akalapirizwa, lengo na nijo kwamba yeye baadaye nebo wanauya hamwenga, wanavuzwa hamwenga, wanevanishwa. Yeye awetange waja wa Kimugdisho mwekaya yake yeye awetange waja wagambe waribanganyiwe soni. Miye na mzee huyu kujambulize tuzajika chihamwenga. Nyuwe mwadai mbwani hausebe no mwaunga mbwani kwangu mie na mkaunga mbwani mwadai mbwani. Niyo ikujenda mpaka hausebe no yani wantu wakufurugu sana. Hause naho isitoshe naho technical committee ambaye naho igamba na chirave mapesa suwe. Chimkweze ndege Mzee Majato aite Mugdisho akawetange naho akawabuza hamwenga wakati nani kazi ya Mzee Aweso idamanye yeye. Ishindikana. Kwa hiyo Mzee Majato aungigwa kore ndege aite Mugdisho akawabuza hamwenga, wagamba suwe kuno hachina shida ma suwe chikala sawa.
Hause lakini kama wano ene Duma, ene etangwani Hewero Sala, Mtungi, Istanbul na huino Sumani Abshiro, wano ni wafuasi wa Mzee Majato, sivyo?
Hapana. Si wafuasi wa Mzee Majato, waja wadai haki yao. Wadai kama vile mwenye nkulala.
Kwa hiyo hause Mzee Majato nakunga akawaletanya wahi haluse?
Mzee Majato Akuwaletanya wakina Asmani na Mzee Aweso.
anaita Mugdisho akuwaletanya wahi?
Muhimu ni Mzee Aweso kwa sababu kiongozi ni yeye, kwa sababu wanawereke weye. Akuda kuwahukuma ni weye. Akuda kugamba wanangu soni hano. Dabanyani vino, dabanyani vino, dabanyani vino. Lakini mwana hakuda kukuhukuma wewe, akugamba mbwani tate sumuda manye vino misilemera, wada kugaluka. Kwa hivyo matatizo ni Mzee Aweso. Hausemi na wafuasi wake hivyo chivire wakulonga wagamba suwe kuno hakuna matatizo ma Mzee Majato sumoeze kuno.
Kwa hiyo chigambe hause siasa chizigula akuvurugedi zigula ni Mzee Aweso.
Ni Mzee Aweso. Ni bayana kabisa. How you gonna stay 3 years, 4 years in Mogadishu? They come back and select the general minister and go back to stay with him every 4 years, every 4 years, every 4 years. When that happen in the world? Itokea kuhi mwe dunia? Wekala miaka 4 wamleta wenu wamjereka, waita mwakuja mhoreni, mwakikala miaka 4 najikana, weza na wamjereka na mauya. How are you doing?
Wagambino. Wagambino. Ya, chindedi, kudauka kama siasa ina muda wake, ukungo uhukume.
Ndio.
Alafu mwisho na ugaluke kwamba ni ulekere watu.
Sawa sawa.
Ama uhukume, alafu kisha uzogombere, uyo kungo utoane naye ngumi, anakutoa ngumi, basi umtogoere kwamba kantoa ngumi, umneke. Lakini hause siasa inavyokuonyesha kama hivyo mkuelezea, ina maana mzee kama ye aunga mpaka keza kugaluka mbwani hause kala mwe dunia.
Sawa sawa.
Kumaanisha nivo. Lakini haluse chinonga swe chisinye cha mvuzani hano, swe wazee wana waidi kwamba chipata, kwamba kwa chipata habari na niye yuko kwamba ni wo wasuluhishwa Mzee Majato na Mzee Aweso, na hose vino watumikirana na washirikiana na walapirizwa kwamba wowo na wagaluke na waitumikire jamii. Hivyo. Lakini haluse kwa wano wagamgwe kwamba waitwa kusuluhisha, ambao umkutano, awazee wana waidi.
Awane.
Awane. Wazee wana waidi chigambe.
Ni wane, kuita wazee wane kuja.
Kuita wazee wane, lakini awasuluhishwe ni Mzee Majato na Mzee Aweso.
Sawa sawa.
Hasa wazee wano awane waitire, wo wakusuluhisha wantu waja, lakini mgati mwao kuna wao uwadibike sana wa kugamba kwamba Suwe chikuchumiza kwamba kuna watu huwakubalanga chikatongera kundani ambao suwe kama Kumbusa ina maana chapata kwamba kutuswa dole ni Mzee Sala. Mzee Sala agambwa vino akuvuruga umoja wose ambao wawazigula wase kupatana ama wazehe wanu wasekugaluka wagauke ndimwenga, akuvuruga ni Mzee Sala. Ino mwaizungumza mbwani kama nyuwe?
Kwanza nashukuru sana kwa kuleta hadi swala la Mzee Sala. Mzee Sala, hebu
Lakini nachigoke clear kwa sababu
Ndiyo.
chonga chiwenke wantu wetu kwamba wamanye picha kuendelea mbwani mndani mwedizigula na chigoke clear, yani nachisinye kwamba ni matatizo ya yeah, balance, yeah.
Mie sikunga kufisa fisa wala ndio chidamanye balance. Mzee Sala chimwitanga suwe. Kwanza Mzee Sala nakamanya dunia yake na kaikaira mndani mwe Tanzania bila matatizo bila mbwani na katulia mpaka asinye siasa Somalia iwe kunge jende amwitange ni suwe national. Baada ya kuona afaya mndani mwe dizigula kwamba agaluke eyumo. Na ndio maana chimtuma zaidi ya mara nne Mogadishu akigala mapesa. Kegaladia kaidi aita katatu akudamanya suluhu auya suwe ni suwe akufondara mapesa aja hakufandira ni mzee awe Somalia cha afondara suwe national human right. Kwa hivyo ni heshima tosha na ni utaratibu tosha kwamba wejero neva unamsaidia mtu mara ya kwanza mara ya kaidi, mtu uja umsaidie ama akusaidie lazima usinye aistahili ambwani uja ana fadhila gani kumwenga. Jero ni makosa makuru sana na ni dembi nkulu sana kumgamba Mzee Sala kwamba ni mfitina. Yani watu na Mwenyezi Mungu nawasamehe kwa sababu Mzee Sala simmanyamie, Mzee Sala simmanyamie mpaka kunda kwenda yake, kwa sababu Tanzania sitamie mara tatu mara nne chikaonana. Mzee Sala kwamba hana mbuli na mtu, hakunga shilingi ya mtu, hakunga mshahara wa mtu, hakunga kudaa mtu, hakunga kuzuluma mtu, hakunga. Mzee Sala hausevino kachimala mbona kama wanasiasa mwe Somalia ni Mariamu na Daudi. Nivo akulonga nabona hausevino ba ale speech agamba wanasiasa akufaya siasa ndani mwa Somalia ni Mariamu na Daudi Aweso na Mariamu Aweso na wakufaya. Okay, ni sawa chitongera na Colonel Sala. Lakini never we Mariamu na Daudi nao wana siasa. Na mzee Aweso na yagamba wona nao wana siasa. Hause conflict ya rawa kui. Hana conflict. Kwa hiyo inakuwa kwamba ni mzee Sala ni mfitina. Yani kwa kweli wamonera. Mzee Sala aonero kwa sababu ni mtu mbani, ni mtu yeye ambaye hakusola udandro wala hakusola zulma. Yani Mzee Sala mbasi chindedi. Weye sona mbuli ya chindedi Mzee Sala mwivane.
Hause
Lakini mbuli ya udandro sijui nini hakutogowere.
kama
Zitegereze speech zake, zitegereze kama kalongo.
yeah. Kama hivyo mkulonga kwamba Mzee Sala mwadai kwamba si fitina ama si ya kutenganisha watu wano male, lakini haluse siasa ya kwetu ama ya watogafiri ianza muda mtali sana, na mpaka husevino hakuna dia wananchi wakuda kugamba kwamba ama watogafiri wakuda kugamba kwamba kuna dino na hakuna dino mpaka husevino. Kwa hiyo haluse ni kwa sababu gani Mzee Sala ni mtu mkulu kabisa amanyikane na ni mtu wa siasa na ni mtu ambayo mzehe mkulu kabisa atumike ndani mwa serikali. Kwa mbwani dino dawazigula kutokuelewana yeye kwa mbwani hase kudisoera hatua na kudigaruka kwamba digaruke sawa wazigula kuke chindu chimwenga.
Ni swali jedi sana uzize na ni swali likunga kukigwa wazi wazigula wose wadive. Mzee Sala kajitahidi sana, ndio maana suwe chimtuma zaidi ya mara nne Mogadishu akadamanye suluhu. Na amogo ha Mwenyezi Mungu na mimi nami namogo ha Mwenyezi Mungu vile vile lazima chilonge chinde lino dunia ruvine akhera. Matatizo yose ni mzee Aweso. Kwa sababu gani? Wewe wagaluka vivi wikale miaka minne ukale mbunge ukale miaka minne weza ukeza wamjerekana umwaita huko mwakikana miaka minne mweza wamjerekana. Hiyo nekana kwa dunia.
Kwa hiyo senye kumsumbulani nino mzawe so miaka minna kwikala Mogadisho auya mneta Mariamu akeza Mariamu sera zake atagira kuhie mpaka akeza kusaguliwa sera zake atagira kuhi Mariamu.
Mariamu sareza kayataga na mzee Aweso.
Yeah.
Kwa hiyo Mariamu sera zake ataga na mzawe sio kwamba sera zake ataga kwa wananchi, ataga na mzawe.
Na mzee Aweso tu. Hapana, kwa mzee Aweso. Ni mzee Aweso tu. Mzee Aweso zuzi akeza kisuma akagamba mbwana naunga
Ni sasa
Mzee Aweso akeza zuzi Kismayo. Baada ya kuita isbedel doni kabanike ni au ya Mogadisho. Akeza zuzi Kismayo kagamba mbwani sibasa kuwata asia maderge na wawafire na nini nivyo zile ngire
Ni amuna kuna video yani mkagamba kwamba ni kabasa wanakaga sibasa kabasa magorobo sijui.
siasa hiyo ingire. Ndio. Agamba mbwani sibasa mbwani yani maderge kuwata asia maderge wanwafire sijui nini. Nisigavi adanda huyo. Hiyo hikulima hiyo. Hiyo hikulima hiyo.
Okay,
Lakini mwisho za kulibuka bwana. Aguluse siasa. Mariamu ni edi odi. Chalonga yani sio chalonga mbulizi ambaye yani Mwenyezi Mungu hachi adhabu kwa sababu chalonga mbulizi yuko.
Ndio.
Osanywe ishida yenyu ni mzee Aweso kulekera cheo chino, yani yeye akuchigala kila wakati akuchigausa cheo chino kwamba iye yetu akufaya.
Achikudanda taro.
Ishida niyo tu vino mzee Aweso jero anagamba mie siserae ama ni sisarenda kwamba ni nywe hamna mbuli naye.
Asiwe changu atende haki tu. Mie sikunga uhildibani wala sikunga wetangambani uno urasi wala sikunga unabadoni. Suwe chasumbuka miaka nenda miaka china miaka zaidi ya 10 na hata yeye mzee Aweso nafsi yake akadamanye chama chake chino cha Shamo sijui Samo.
Samo.
Mapesa aje alavize ni suwe $2,000 ya kuda registration ye chama alavize National Human Right. Kwamba chaunga maendeleo ya Wazigula, chaunga Wazigula waendelee vane wadamanye chintu ambayo waonekane uona wakati wana usalama na amani, lakini yashindikana.
Master President, kwanza muda wenyewe wa chinka mkono, kwa hiyo naigaluke cha komereza dakika zetu za mwisho, lakini kuna swali la mwisho ambajo ukungu udijibu kama hivyo dikuhitajika. Ne swala lino mbwani lazima siasa igaluke ina wapinzani. Hakuna siasa ikujamanyika bila mpinzani. Mkonga mpate maendeleo lazima ugeuke na wapinzani wa kukupinga. Lakini hausa chineza kusinya awapinzani hawana mwelekeo ambao wakudaha kuigaledi zigula, icho chikuhitajika kama manufaa ya wazigula wayalete wapinzani hawana. Nuyo hosevino emndani mwa madaraka yene hana mfao wose mndani mwa wazigula ama hakuna faida yoyose. Nafikiri mbangoyo swalijo kadida yake ni kidogo kama kadikwepa kwamba hachikuona manufaa yoyose ambayo yani ya kuguswa ni wanasiasa wa Chizigula vile ya kuleta maendeleo ndani mwa Wazigula. Watu waguluka tu watukana na magrupu akafungula grupu dino vya kufungula dino haluse. Ni kwa sababu gani kama nyuweba mkashindwa kuigala habari ino? Ni kwa sababu gani msekwikala hasi mleke kazino kutokee wantu watu huegale habari ino kwamba hivyo kudaha kuleta maendeleo ndani mwa Wazigula? Lakini nyuwe kama nyuwe grupu yenyu pamoja na yani chama chenyu pamoja na chama cha Mzee Aweso hachina tikuleta manufaa yoyose mndani mwa Wazigula male mpaka muda unose. Ni kwa sababu gani msekunua mikono yenyu kulanga msarenda ili kwamba ni watu wajitokeze wakudaha kuigalidi Zigula longozi?
Kwanza hiyo ni swali jedi sana muzize na nivyo ikungwa handu neva mtu unasindwa kwamba uyena kunyuma. Lakini tatizo ni kwamba hachina male awandu aho sivino gwamgwa suwe na chichimare suwe na chidamanye na chichimaire siasa ino na chichimaire jamii ino bado hachina tipo wapata male, yani niyo sababu moja wapo mpaka usivino chikupata shida suwe mndani mle.
Hasa kwa sababu gani vachinana na chimunhe nafasi Mzee Aweso aendelee endeleze Zigula na chimsapotie na chuye kwake?
Tatizo ni mwenga tu. Hata neva yeye hachina msupport ama china msupport hahana faida yose kungeda kupatikana kwa sababu msimamo wake na idea yake hede kusaidia lizigula mai wala hede kugali lizigula longozi mai.
Kwanza mie nakubaliana na nyuwe kwa upande umwenga ama kwa upande mtu nasikubaliana nao sana, ama ni 50-50. Kugamba kwamba ni hakuna mtu akudaha kuigala ijamii yetu chizigula. Mie kiufupi na migambe kwamba nyuwe mshahidi mnawazana wana mwelekeo ama wa lika dino ambao wakudaha kugaluka kwamba wenkigu uongozi na wabulize mahali jamii yetu ibulize mahali. Kwani hamkudaha kuikala ama nywe vino hamkudaha kumanya kwamba katika vino mwe jamii yetu mna kijana china msola no chamwika nafasi ya mzee Aweso ama ya mzee Majato yuno nalete picha edi kwa jamii yetu. Ina maana vijana vino hamna mgati mwe jamii yetu ambao kudaha kuigala jamii yetu kwamba ni bila kona kona, bila fitina, bila nkumbizi.
Mjomba kila chintu ni nia. Neva Mndu jero ba hajitokeze miaka hiyo yose bachikuguta mpaka jero hakutokeza, hakujitokeze mndu isipokuwa ni ubunge wazuzi uno Istanbul na Abdi Huizo wajitokeze. Na Abdi Huizo nakaonyesha dalili kwamba kwa sababu kawandika wanajeshi mpaka 60 mndani mwe Kismayo. Ni watumwa Mogadisho. Na akauzwa numkulu ino jeshi kwamba wantu wanokuandika chikuwandika we chikukuandikira neva wanaleta matatizo yose wi tayari utoigwe haba, agamba ni tayari kabisa. Abdi Huizo. Istanbul naye nakagombera ba tangie mara hiyo bana kagombera agaluke kiongozi wa hause hiyo ni upande wa ubunge, lakini upande uno wa siasa indu huino hahana mndu bado ana nia ama ajitolea kwamba mie hausema na nchimaire nafasi ya mzee Aweso, na nchimaire nafasi ya president, na nchimaire nafasi ya mzee Majato, bado hachina tukuwapata na wewe na wajitokeze chiwa support so hachina matatizo.
Asanteni sana. Kwanza ni shukrani kabisa mzee, chashukuru. Mie naona mnyango adarara mana mda uchinga mkono afunga anga kufunga chipindi. Ila mie kwa kumalizia nankaomba swali limwenga tu mzee. Mie nu swali ama dakika galuka no ushauri. Siasa zino zigauka muda mtali na kila jero, yani magurupu ya kuundwa dino dikaundwa daundwa dino, dino dikaundwa daundwa dino. Hamkuona nywe kama wazee, kama viongozi, hamkuona mwavuruga ijamii yetu kwamba ni mwisho wa siku kwamba hamkuwaona kwamba haizada ya kuamini tena, kwa sababu he haranti kama inagaluka wewe wiya bobo cherekwa hamwenga, lakini nakugwira kwamba matendo yako kutumika haja nayo nikuire kukuona, ina maana menami lazima nankutongere ichio kujamanya. Kama ni chedi ina maana nantonge najamanye chedi, kama ni chiha najamanye chiha. Hause hamkuona kwamba likadino dikwiza, hause baada nywe mnahala mnatoeka likadino chikwiza nasu nacho sioneze chigauke neze chivutane vutane kama vino na mchilekere ugomvi wa kuvutana vutana kama vino. Hamkudiona hijo tatizo hijo?
Haya, tatizo hijo nijo ukuona chibwire mpaka msuno wa jero, yani chikudiukira suwe na chikajaribu kwamba tatizo lino nachidahe kudidamanyiza suluhu, lakini yashindikana kwa mndu umwenga tu na kushindikana, lakini wantu wose yani msimamo wao ni umwenga wamanyiza ino hause vino baya mzee Majato akugamgwa ongo ite Mogadisho kajere maslahi waja wakugombana na mzee Aweso. Kwa hiyo haja yahonyesa, dalili yahonyesa kwamba wantu wano watu wose ni hamwenga.
Kwanza asanteni kwa kujaribu kufafanua maswali yano yose chimuzizeni, lakini bado mie niche kuona kwamba hamwigale chindedi male, kwa sababu eva ni mtu yumwenga tu ichedu chake ambao akushindwa kujamanya kuigala idizigula, basi nyuwe mtozane egumchimale longozi ni umwigala idizigula, ila lakini swala lino hadihere hano male bado chiche na nyuwe. Asanteni sana. Ni sawa mzee. Kwa hiyo ni kama hivyo mjaribu kufafanua ene habari zino zose ama maswali yano chimuzizeni, mjaribu kuchelewesha pamoja na wazigula nao pia nao wakumsinyani kwa muda uno hause vino, lakini hause kwa nyuwe kama nyuwe na mkaona wazigula mwenhe usia wa aina gani ili kupatikane mwelekeo katika isiasa ichizigula?
Ni kuya hamwenga, kudamanya kazi hamwenga, yani wantu washauriane kwa hamwenga, iyo ikufaya na idahe kusaidia idizigula nao wantu waidamanye, iyo hidahe kufaya mwidizigula nao wantu waileke. Niyo tu, hakuna zaidi, sikuona kama kuna zaidi ma.
Okay, shukran wategelezaji na wasinyaji wa Kumbusa TV. Kama hivyo mumwivire, ene president wa National ama mzee wetu ama chichetu mzee Abdurahmani Hamadi Sungwini kwa maoni yake na mtazamo wake kuhusiana maendeleo ya National, ene icho wakujamanya pamoja na isiasa ichizigula aho ichimale na mwelekeo yake kukwita. Kama hivyo mumtegereze, na ni sababu gani ama ni chintu gani chikuvuruga idizigula mpaka muda uno hause vino wantu wakushindwa kwita longozi. Kwa hiyo weye kama ni weye wi mzigula na wahitaji zigula dibule aho dikuhitajika na una mwelekeo ama una malengo na idizigula, basi jitokeze kwa kuonyesha kwamba vino wewe wi tayari kwa kuionyesha ene zigula na kadahankadiga sehemu fulani na fulani. Kwa hiyo asanteni sana kwa kusola muda wenyu ene kwa siku da jero kwa kuchitegereza na pia kwa kuchisinya ene kwa kumtegereza mzee wetu maoni na maswali chimtwangire nayo na yamwenga kujaribu kuyakwepa, yamwenga nayo kuyajibu Kama ivo ya kuhitajika. Chashukuru, asanteni na chigurane muda mto. Msekuzimiza kusubscribe channel yetu ya Kumbusa TV.